Sijielewi. Haya.
Kwa jina naitwa Jennifer Alex. Mtoto wangu alikuwa anafika usiku anaanza kutetemeka na kuchemka. Nakuwa anapiga makelele usiku. Nikaja hapa nikaombewa na mchungaji. Matokeo yake mtoto analala vizuri na kuamka vizuri.
Ni tatizo hili limekuwa kwa muda gani?
Toka nimemzaa.
Kwa muda gani?
Ana miezi 9. Nimemzaa tarehe 17 mwezi wa 3. Ndio akaanza kuwa anapiga makelele na kulala hamna, anachemka kichwa. Nilipokuja hapa kwenye maombi wakaniombea mtoto wangu, sasa hivi analala vizuri na kukaa vizuri.
Umeombea lini mtumishi wa Mungu?
Toka umeanza mkutano.
Toka mkutano umeanza amepata maombi na mtoto yuko salama. Yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Kwani umemwacha nyumbani? Kesho utamleta? Nyenye mikono yako chini. Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo kama alivyoshuhudia mbele ya umati huu, mtoto wake hatateseka tena. Natamka mamlaka na nguvu za Mungu juu yake. Roho ya mashetani inayekuja kufuatia watoto kwake haitakuwa tena. Kwa jina la Yesu ikawe kwako, na Bwana akubariki. Na watu wote tumshangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninayo sababu ya kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Kwa kweli mimi nilikuwa na shida sana, isipokuwa siri yangu. Ni muda mrefu, mara msinione kanisani nakuwa mgonjwa, wengine mnapita mnaniombea. Yaani nilikuwa nasumbuliwa sana pressure. Halafu jino, yaani jino lilikuwa linauma nikipita mfano. Mpaka nasikia kichwa yaani kinauma, unakishika hivi, unashindwa kabisa ufanye nini. Lakini watumishi wamekuja, nikatoka wakaniombea. Yaani jana nilijisikia amani, nikaenda shambani.
Amen.
Na mvua inanyesha, nikaja kanisa, hata hivi nimekuja nakimbia. Maanake ilikuwa ukitembea tu hatua, yaani unanisikia ninavyohangaika kuhema, pressure ilikuwa inapanda mpaka inafikia 220.
Amen.
Yaani nilikuwa na tatizo kubwa kabisa, yaani najisikia hata kifua chepesi.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana. Wapendwa, napenda kuwaeleza jamani, njooni kwa Yesu. Yesu anaponya. Amina.
Amen. Mama, asante sana. Mimi nimekusikiza vizuri. Mtenda miujiza ni nani? Jamani, mtenda miujiza ni nani kanisa? Yesu! Piga vigelegele kwa Yesu. Mama, nina maswali machache kwako. Tatizo hili lina muda gani tangu limekuanza?
Hili nina muda mrefu, yaani hasa pressure ni kama labda hata minane. Sasa ilikuwa inaenda inazidi. Nakumbuka wiki kama mbili zimepita nilienda hospitali Kirongo. Daktari aliyenipima kwanza aliogopa, akaniuliza, we mama unatembea? Maana alinipima pressure yaani iko 220. Akasema yaani wewe mama usione ajabu, muda wote unaweza ukadondoka ukanyamaza kimya, watu wakasema labda watu kule kwa nini, lakini mama pressure yako iko vibaya. Nikamwambia sina hela, labda niende nyumbani nitafute hela. Aliamua kunipa dawa kweli mwenyewe kwanza za kuanzia matibabu kule. Mchungaji alifika akaniombea, nilikuwa nikizinywa na lala. Nimeweka kama mwezi hivi kanisani. Nilikuwa nakunywa dawa zinanichukua vibaya sana. Lakini sasa hivi tangia nimeombewa juzi, yani mpaka sasa hivi najisikia mwepesi.
Amen. Piga vigelegele kwa Yesu. Ay. Huyu ni mwanaume ametenda. Asante. Nyie sasa unataka kuniharibia ushuhuda wangu. Tulieni kwanza. Sasa mama, kitu gani ulikuwa ukiwezi kukifanya ulipokuwa na hali hiyo na sehemu na kuweza ili watu waone maajabu haya? Maana wengine wanasema si Freemason, si nini, si mashetani gani. Nafikiri hawa dishi tu limeyumba upande wao. Nataka leo waonyeshe Yesu wako anafanya nini. Nini ulikuwa huwezi kufanya, waonyeshe show hapa, waone wenyewe maajabu.
Kwa kweli mimi hata ile Kusema labda niruke tu hata kidogo nilikuwa siwezi.
Hebu ruka wakuone. Wow! Piga vigelegele kwa Yesu. Haya.
Hivi sasa hivi hata kuimba naweza, hata taimba kwa ya mama.
Piga vigelegele kwa Yesu. Haya mama, kwa kuokoa muda. Unasema nini juu ya umati huu jinsi Yesu alivyokutendea?
Jamani, ndugu zangu, mimi nawaomba tuje kwa Yesu. Yesu ni mwema, Yesu anaponya tena bure.
Amen.
Wapendwa, tumgeukie Mungu.
Amina.
Nyinyi mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu, maajabu haya wewe ndio umetenda na sio mwanadamu wala sio sisi watumishi wako. Sisi ni vyombo dhaifu sana, umetutumia wewe upendavyo wewe Bwana. Narudisha sifa na heshima na utukufu kwenye kiti cha enzi. Maajabu haya wewe umeyafanya. Acha msonga ijue kwamba wewe unawaza mema juu ya watu wako, nami ninaiachilia nguvu ya ulinzi na mamlaka juu yako. Hii homa na magonjwa ya presha, sukari, moyo yasijirudie tena. Kwa Yesu natamka uzima, na ukaendelee kumtumikia Bwana, siku zako ziongezeke, umtumikie Mungu aliye hai, ukamtumikie Bwana upendavyo, na neema ya Bwana ikawe juu yako. Na Bwana ukamwinua mtumishi wako, mlinde usiku na mchana, ukamwepusha na mauti juu yake, katika jina la Yesu. Na kanisa lote na watu wote tupige kelele na shangwe nyingi. Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.